Hello. Karibuni katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kushika alama ya kengele ili upate notification za video zangu. Wale ambao mjui Kiingereza, notification maana yake video inayopost inakufikia moja kwa moja katika simu yako, unapata message kama nimesha post video. Kwa hiyo ukishika ile na ukishika subscribe, mambo yanaenda bien. Kumbuka ni kwamba subscribe ni alama nyekundu, unaishika tu hapo basi, wewe ukishaishika kila kitu kimeenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa leo naomba nizungumzie kazi ya kitunguu maji, maajabu ya kitunguu maji. Kitunguu maji kina maajabu gani? Kitunguu maji kimefanya kitu gani? Wengi wetu hapa tulipo na wengi wetu ambao tunaangalia video hii tunajua kama kitunguu maji kinatumika peke yake kwa ajili ya kupikia. Pia wengine hawajui kama kitunguu maji haya majani yake pia ni dawa nzuri kwa ajili ya afya zetu. Jamani, hiki ni kitunguu maji. Kitunguu maji ni kizuri sana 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 sana. Kwa hiyo naomba niseme kwamba kitunguu maji sio peke yake watu kama tunavyojua unatumia kwa ajili ya kupikia. Hapana. Ila kitunguu maji hichi unaweza kukitumia kwa njia tofauti tofauti. Ni maajabu gani ambayo mengine ambayo kitunguu maji yanayo? Mfano, unaumwa pressure, pressure ya kushuka. Pressure ya kushuka, unakata kitunguu maji chako kama hivi. Ukishakikata, unachukua unajisugulia kwenye miguu, chini ya mguu wako, labda kwa mfano maeneo ya huku. Unajisugua chini ya unyayo, unasugua vizuri, ile pressure inaweza inatulia kabisa. Wale wenye matatizo wenzangu wa pressure ya kushuka, kitunguu maji ni dawa nzuri na inasaidia sana. Naomba niongeze sauti maana kuna watu wananiambia sauti yangu inakuwa ndogo. Kwa hiyo tumia, hifadhi kitunguu maji nyumbani kwako, kwa sababu pressure muda wowote inamshika mtu na wakati wowote inaweza ikakushika wewe au mimi, hatuwezi kujua. Lakini naomba niwaombee heri msipate pressure jamani, sio nzuri. Pia hiki kitunguu maji kinasaidia wale matatizo ya sukari, wale wenye matatizo ya sukari. Ukiwa na sukari, kunywa juisi yake, hii juisi ya kitunguu maji, inywe vizuri. Ukishainywa inasaidia sana kwenye sukari kupunguza sukari iwe standard, yani iwe kiwango cha sukari ambacho kinahitajika kwenye mwili kinakuwa kinarudi kwenye nafasi yake. Unachotakiwa kufanya, toa maganda yako mazuri, menya vizuri, alafu kamua juisi ya hiki kitunguu. Ukishapata ile juisi yako uwe unakunywa, inasaidia sana. Naomba usinywe kupita kiasi. Unajua dozi inakuwa inaeleweka, ina kipimo chake. Aya, pia wale matatizo sukari nimemaliza jinsi mnavyotumia. Wenye vidonda vya tumbo pia kitunguu maji ni kizuri sana na kinasaidia sana kufanya. Kuna watu ambao wanatafunaga vitunguu maji. Kitunguu maji kina vitamini C. Haya majani yana vitamini A. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hizi huwaga zinasaidia kuongeza hata zile madini katika mwili wako. Unapata madini fulani hivi ambayo yanaongezeka kwa muda unaohitajika. Ndio maana tunaona kuanzia enzi na enzi na enzi na enzi watu wanatumia vitunguu maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kila siku. Na wengine wanasema ukienda kwenye vijijini wanasema ukitumia kitunguu maji usikikamue, kinatakiwa kibaki vile vile, wanatengeneza kachumbari wale tu, ile ule ile nini yake. Kwa hiyo tunasema unaweza ukanuka mdomo. Hapana. Kuna vitamini ambazo wanazitaka na wanasaidia wale wenye sukari kuweza kushuka pia. Pia hiki kitunguu maji kinasaidia wenzangu na mimi katika mapenzi. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tafuna, chukua kitunguu maji chako, tafuna vizuri unavyojua wewe. Kitafune, fanya mambo yako, nenda kaongee na mtu, utaona maajabu ya hiki kitunguu. Kitunguu kina maajabu makubwa sana ambayo watu wengine hawayadhanii, ambayo yanapatikana katika hichi kitu. Na nimejaribu kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia. Pia haya majani, mnaona haya majani? Haya majani pia ni mazuri sana. Mazuri mazuri sana kwa ajili ya kuongeza vitamini A katika mwili wako. Kwa hiyo wengine wanaweza kusema tu kwamba wale hii peke yake, wanakula hichi peke yake. Hapana, unatakiwa ule na hii, Ule na haya majani yake. Fanya mpango, tafuta kitunguu ambacho kina majani, kula, mtoto wa kike au wa kiume. Kula vizuri uone maajabu yake. Wewe unadhani utaumwa? Yaani huwezi kupata magonjwa ya ovyo ovyo ndani ya mwili wako. Watu wengi wanajua kama kitunguu swaumu peke yake ndo kina maajabu makubwa sana. Hapana, sio kitunguu swaumu peke yake ambacho kina maajabu. Hata kitunguu maji pia kina maajabu, lakini watu hatuyajui. Lakini mimi najaribu kuwajuza maajabu tofauti tofauti. Kuna ambao wamewajuzeni kwa njia ya kuandika, mimi nakujuza kwa njia ya sauti. Kwa hiyo unakuwa utasahau kwa haraka, au kama una ndugu yako na familia yako wanashikwa na matatizo haya, wanakuwa ni rahisi kuweza kuwahudumia wewe mwenyewe na nyumbani kwako. Kwa hiyo jamani, sitaki video zangu ziwe ndefu sana niwachoshe. Hii ni part 1 ya kitunguu maji, maajabu na maajabu yake. Kwa hiyo naomba niwaletee part 2 ya kitunguu maji na maajabu yake. Kwa hiyo tutaonana video inayokuja jamani. Msisahau jamani kusubscribe, naomba support yenu. Msisahau pia kuangalia video yangu mpaka mwisho. Wale wanaume ambao mnakuja kwenye video yangu mnanichamba, jamani, vichambo vyenu ni konki, vinanielimisha, napata nguvu zaidi ya kuendelea kupost video mpya zaidi. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kuchamba, mchambe ili nipate motisha kufanya video mbalimbali nzuri nzuri zile. Si mnajua tena. Kwaherini.